Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye channel yangu Mapishi Poa. Leo tutakuwa tukitayarisha pilau. Kawaida kuna aina mbili ya pilau, kuna pilau nyekundu na pilau nyeupe, lakini leo tutatayarisha pilau nyekundu. Tutahitaji viungo vifuatavyo: dania kifungu kimoja iliyokatakatwa, pilipili boga moja iliyokatakatwa namna hiyo, tomato nzima moja, vitunguu maji vinne au pia unaweza kutumia vitano. Vitunguu maji ndio siri ya pilau nzuri, na kila ukitumia vingi ndo bora zaidi. Pia tutahitaji viazi vikubwa vitatu vilivyokatakatwa, karoti nusu iliyogretiwa namna hiyo. Unaweza kuichambua maganda ama usichambue maganda. Nyama ya mbuzi nusu kilo, pia unaweza kutumia nyama ya ng'ombe nusu kilo. Manjano robo ya kijiko, bizari nyembamba nusu ya kijiko kidogo, pilipilimanga kijiko kidogo 1, mdalasini kijiko kidogo 1, curry powder robo ya kijiko, iliki mbili, tangawizi kidogo, kitunguu thaumu mbili na tomato paste kijiko kidogo 1. Pia tutahitaji mchele vikombe viwili uliooshwa vizuri na maji safi vikombe viwili. Mwanzo tutaanza kwa kutayarisha nyama yetu. Tutaiweka kwenye pressure cooker. Tutaweka chumvi kidogo kwenye nyama yetu na tuibandike hadi itakapoiva. Tukitayarisha dawa yetu tutaweka thom, iliki na spices zetu zote, mdalasini, pilipilimanga, curry powder, bizari, manjano na tangawizi tutaikatakata pia tuiweke ndani. Alafu tutaiponda hadi itakapolainika kabisa. Tukisha tayarisha kila kitu, tunaweka sufuria yetu na tunaweka mafuta kidogo, tunaweka vitunguu vyetu, pia tunaweka pilipili boga zetu na tunazikaanga hadi zitakapoiva na kutoa harufu nzuri. Unazikaanga tu hadi zitakapoiva, usiwache ziwe brown sana. Zikishaanza iva na kutoa harufu nzuri, tunaweka dania yetu na tunakoroga kidogo ili kila kitu ichanganyike vizuri. Kisha tunaweka ile dawa yetu tuliokuwa tumeiponda, dawa yetu ya pilau, na tunaikoroga vizuri. At this stage huwa inatoa harufu nzuri ya kuvutia. Pia tunaweka tomato paste yetu na tunaikoroga ili ichanganyike vizuri. Ikisha changanyika sasa, tunaanza kuweka viazi vyetu. Tunavikoroga tena ili visishike chini na vikaungua. Sasa tunaweka tomato zetu nzima na tunazikoroga tena hadi zitakapolainika. Pia tunanyunyiza chumvi na tomato zetu zikisha lainika, tunamimina ile nyama yetu tuliokuwa tushaichemsha. Tunamimina ile maji yetu ambayo tulikuwa tushapima. Tunaongeza moto uwe juu kabisa na tunaanza kuikoroga. Halafu tunaiwacha iboil yenyewe. Ikishaanza kuchemka, tunaweka ule mchele wetu. At this stage pia tunaonja chumvi kabisa, ikiwa ni kidogo tunaongeza. Tunaukoroga tena ili usishike chini.
Mwisho tunaweka karoti yetu. Huku tumeweka moto mkubwa wa gesi, tunawacha maji ya evaporate na yabakie tu kidogo namna hiyo. Tunapunguza moto chini kabisa, alafu tunafunika na gazeti. Juu tunaweka sinia, alafu tunafunika na kitu kizito. Tunaiwacha hivi kwa dakika 15 au 20 hivi, alafu tunakuja kuifunua na pilau yetu itakuwa tayari sasa. La, ikiwa umeona bado haijakauka vizuri, unaifunika tena. Tunachukua mwiko na kuizungua pilau yetu vizuri. Pilau yetu iko tayari, ready to serve. Raha ya pilau ni uipate na juice baridi ya maembe, ya machungwa au hata cocktail. I hope you make your family happy by making them and serving them this meal. Tafadhali usisahau kusubscribe ikiwa hujasubscribe, kulike na kushare na wenzako ili na wao wafaidike. Asanteni.